Bana, mchezo ambao wana Simba siku ya leo ni pale ambapo tunaona Tunisia, ambapo tumeona pia usajili wao ambao wameufanya kupitia Clatous Chama Kibabage, lakini pia Toa yuko pale, lakini pia wachezaji kibao ambao waliosajiliwa katika dirisha dogo hili. Vipi Simba leo watakuwa uwanjani, watatoka au vile ambavyo sisi tunategemea kuwaona, mabadiliko yako wapi? Wana Simba wenyewe matumaini yao yako wapi juu ya kikosi ambacho kitapangwa, lakini pia wanaiona wapi Simba yao katika klabu bingwa?
Kwanza mimi Mzizima nikwambie kitu kimoja, unapomtaja Chama, yani unamtaja mpira wa Afrika. Namba 10 Afrika ni Chama. Wote saa ingine wengine tu wanashindwa kumfuatilia Chama kwa sababu ya aina aliko na jinsi alivyo Chama, lakini ukiangalia Chama, ukienda kufungua kwenye draw ya CAF, ni namba 10 ambayo ina magoli mengi, ni namba 10 ambayo ina assist nyingi, ni namba 10 ambayo tulivu haijawahi kutokea Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia Chama kurudi Simba, Simba wamerudisha adhina yao ambayo waliipeleka sehemu kwa kuiadhimisha, au walikuwa hawajui kwamba wanapoteza namba 10 ambayo Afrika haipo. Kwa hiyo baada ya kugundua wakaona hapana, tuna namba 10 ambayo tuliwahi kuitumia na ni adhina yetu. Sasa umefika muda wa kumrudisha Chama Clatous Tipos, mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba leo ni mchezo wa aina gani, maana yake unamzungumzia Chama, sio mtu mwingine yoyote. Yaani Chama tunamzungumzia kwa sababu tayari Chama tunamjua. Sio tunamjua kwa sababu alikuwepo Simba. Tunamjua baada ya kutoka Simba kwenda RS Berkane. Tunamjua Chama baada ya kutoka Simba kwenda Yanga. Yanga mechi zote alizocheza Chama, kama hakufunga alitoa assist. Ni namba 10 mbovu hiyo kaka. Unapomzungumzia Chama wakati yuko Singida, ndio aliyeiweka Singida kwenye mabega yake mpaka alipoifikisha ilipo sasa. Ni Chama huyo. Kwa hiyo tunapozungumzia mchezo wa leo kwamba utakuwaje, tunamzungumzia Chama. Sawa? Lakini hatutaki kumpa kichwa hicho kikubwa sana asije akalewa sifa Chama. Tujaribu kuwazungumzia na wengineo, kwa mfano Nickson Kibabage. Tunapomzungumzia Nickson Kibabage tunamwangalia kwa namba zake kwamba Nickson Kibabage alikuwa Yanga, alifanya nini? Alifanya kila alichokiweza kukifanya, alifanya. Alipokuwa Singida alifanya nini? Alifanya kila alichokuwa kiweza kukifanya, alikifanya. Lakini tulishachukua wachezaji wenye namba mbovu kutoka huko walikotoka, namba mbovu kuliko Nickson Kibabage. Kwa mfano, Mayele wakati anamchukua Yanga alikuwa na nini? Alikuwa ni mchezaji wa kawaida alikotoka. Baleke anaanza, Mayele anarudi chini. Lakini amefika hapa Mayele kaimbwa kwamba inawezekana mchezaji akabadilika kutokana na falsafa ya timu au akabadilika kutokana na kocha ambavyo anajua kumtumia. Kwa hiyo sisi Kibabage tunamchukua kama lulu, kama dhahabu, kama almasi ambayo imejifukia tu kwenye mchanga mchanga, sisi tukaiokota, tunaenda kusafisha, and then tunaamini kabisa tutatajirika kupitia almasi hii. Kwa hiyo kikosi cha Simba kwa jinsi kilivyo, usajili ulivyofanyika, mimi naamini yoyote atakayeanza kucheza na kwa aina tu ya dude lilivyo Simba, Hata wewe nikikuchukua saizi Mzizima, nikikwambia jezi namba 9 nenda kacheze, afu chini yako kuna Chama, unatoka na hat-trick. Unatoka na hat-trick.
Bana, maneno unamaliza.
Yaani hata nikikuchukua wewe Mzizima, nikakuvisha namba 9, nikakwambia nenda kasimame pale juu, so anaanza bench. Chini kuna Chota Chama mwamba wa Lusaka, wewe unatoka na hat-trick kaka. Kwa sababu ya utulivu wake. Kwa hiyo nikiangalia yani kwa kikosi cha haraka haraka, katikati kuna Chama namba 10, sawa bwana. Kwanza naanza na nyuma hapa. Hapa nyuma kuna Mahmudu, sawa? Goli lile goli kipa la Chani. Lakini namba 2 kuna Shomari Kapombe, baba Esther, show me the way. Lakini namba 3 tunaanza na huyo huyo wanemsema sisi tumefeli, Nickson Kibabage.
Sawa bwana. Namba 4 anakuja kucheza Ismaili. 5 anacheza Rushine Drok. Sawa. 6 atacheza Kagoma. 8 anacheza Kante. Yule aliyegawanisha kati ya bahari. Sasa bwana. 9 atacheza hata Selemani Mwalimu. Yaani kule 9 yoyote atakayecheza anashinda. Yaani kwenye 9 mimi sina mashaka nako. Yoyote atakayecheza anashinda. 10 anacheza Chama mwenyewe. Huku 11 tunamweka Elie Mpanzu. Kule pembeni kule mimi sisemi, wewe unamjua.
Kibu Dennis. Au nani?
Gwe kaka yule Msenegali yule kaka yule. Yule hajawahi kuchelewesha kwenye upande wa goli. Kwa hiyo ni kikosi chenye matumaini makubwa. Sasa ushachukua wachezaji wenye professional kubwa kama wale, profile zao zinawabeba, alafu unaenda kuwavisha dude linaitwa Lisimba. Bwana wewe ni Simba. Na Simba falsafa zake kwenye mashindano haya ndio yake. Tutakataana huko tunakokwenda.
Sawa, unauona mchezo huu mgumu kiasi gani au kwako unauona kiasi gani ambavyo unaweza ukawa katika taswira yako ambayo unaiona, kwa sababu timu zote ni kubwa na kila mmoja anatamani kuona pointi anaondoka nazo.
Kwanza unapoenda kumvamia mwanaume mwenzio nyumbani kwake, hata kama utakuwa umebeba kombora labda ulipige kabla wewe hujafika nyumbani kwake. Lakini kama utategeshea nafika nyumbani kwake alafu ndio nipige kombora, ni kwamba unaenda kutengeneza kitu kigumu kinaweza kukushinda hata kulifyatua hilo kombora lenyewe. Lakini sisi Tunis hatuwachukulii kwamba ni timu dhaifu sana. Tunawachukulia ni timu bora, timu kubwa, kwa ndio maana tukaona kabla bado hatujaenda kucheza na hawa jamaa, tuingie kwanza polini tukafyeke miti ambayo inaweza kututengenezea nyumba imara. Tulipokwenda kwenye usajili na kujihakikishia kwamba huu usajili tuliofanya ni bora, ndio tukasema sasa twendeni Tunis, twende tukatafute pointi 3. Lakini ubora wao sisi hatutaki kuujua sana, kwa sababu tuna jambo ambalo tunalitafuta kwa asilimia na limeshatukwamisha. Na kama tumeona tumekwama kupitia hivyo, ili tusikatae aibu, tukatengeneza kikosi bora, mwalimu safi, benchi la ufundi safi, wachezaji safi. Kwa hiyo ni jukumu la wao sasa kwenda kufanya vile ambavyo timu inataka. Ubora wa Simba ndio utakaoamua mechi ya leo, ubora wa Tunisi ndio utakaoamua mechi ya leo, lakini tunategemea kuyaona mazuri ndani ya Simba.
Sawa, wewe kwako unatabiri goli ngapi hivi? Labda tuseme kwamba leo Msukuma bana katika mechi yake alitabiri bana.
Kwanza Simba anashinda. Kwanza Simba anashinda, chukua clip hii na utakuja kunitafuta tena. Simba anashinda kwa sababu Simba kwenye hatua hizi ambazo ameshapoteza huwa ni mdudu mwingine sana. Haijalishi anacheza nani ndani ya Simba. Kwa sababu ukichukua Simba hii na Simba tulioibomoa mwaka jana na Simba tulioibomoa mwaka juzi, Simba hii nzuri. Sawa? Lakini Simba zile zilizopita zimetufikisha kwenye hatua hizo. Sasa kwa nini Simba hii ishindwe kutufikisha hatua hizo? Hapana. Kwenye upande wa utabiri, Simba leo anaondoka kidedea. Si chini ya goli 2.
Si chini?
Ya goli 2.
Cameraman, naomba nieleweke vizuri. Hebu nimwangalie tena mara ya pili. Bwana anasema kwamba leo Simba pale Tunisia anaondoka na goli 2. Bana, clip inawekwa hii mzee.
Maneno yanaishi, maneno yanaishi kwa sababu ndio maana nakwambia kwanza unapotaka kufanya jambo unatakiwa uwe tulivu. Sawa? Ili endapo utakuja kufuatwa utolee jambo ufafanuzi.
Ufafanuzi.
Kwa sisi tuliokwenda madrasa kidogo tunasema utolee fatwa. Basi inatakiwa fatwa yako ikawanufaishe watu. Mimi sibahatishi ninachokizungumza kwa sababu naijua falsafa ya Simba. Najua Simba wakiwa wanatafuta jambo lao huwa ni nini. Yaani ukikaa ukiangalia kwamba hii mechi ni mechi ya sehemu mbili tu. Hii ni mechi ya viongozi kutulizisha mashabiki na ni mechi ya Simba kuturudisha mashabiki. Sawa?
Na Simba akishafika stage viongozi hata kama walikuwa kwenye tafarani na nini na nini, lakini wakirudi sehemu moja huwa sina mashaka. Na hii ninayokuambia Simba, viongozi wa Simba wamerudi sehemu moja wakiitaka hii mechi, wanazitaka mechi mbili. Mechi hizi wanazitaka. Wakishazipata hizi mechi mbili, kama ni tofauti zao zitarudi, lakini hizi mechi mbili wanazitaka Muhimu, kwa sababu kuto kufika kwenye hatua ya robo, alafu bahati mbaya, unajua Mungu huwa si wa mtu mmoja, Mungu huwa ni wa watu wote.
Muhimu.
Bahati mbaya jirani zetu mara papala papala wamekwenda pale kwenye robo. Unadhania nchi hii tutakaa kaka?
Masemango atakuwa makubwa.
Kaka, tutajificha, jezi hizi hatutavaa. Sawa? Tena kuna wengine mimi nawaona wenye roho nyepesi, watanunua jezi za Yanga watavaa. Umeona? Lakini sasa kwa sababu tu hizi mechi zinahitajika sana, zinahitajika sana kuliko vitu vingine. Ni lazima mechi hii tushinde.
Unampa nani na nani ambazo anaweza akaondoka na ushindi ambao kwamba mchezaji fulani leo ndo atatuwakilisha sisi kama Simba ambayo tunategemea kuona goli hizo mbili?
Yani mimi kwanza namuona Chama na assist, ila sijui ni ngapi, lakini ana assist. Sawa? Lakini pia namuona Selemani Mwalimu pia ana goli. Sio ni nzuri, Mwalimu ana goli. Yaani Mwalimu ana goli. Pia na yeye sijui ni ngapi, lakini ana goli.
Pia ana goli.
Yani utabiri wangu unaniambia hivyo. Yani uonekanaji wangu, sababu unajua ukiwa mtu wa mpira unatakiwa umwangalie mtu ambaye anasababisha huwa anacheza kwa staili gani, na mtu ambaye anaweza akafunga huwa anacheza kwa staili gani. Selemani Mwalimu anapokuwa ndani ya boksi ni mtu ambaye huwa anapenda kuwakimbia backline, sawa? Lakini Soa ni mtu ambaye anaweza kusimama. Huyu anayesimama kwa 90% kumkaba kwake ni vyepesi sana. Na kama umemgundua Steven Barker toka amekuja Simba sio muumini wa Jonathan Sowah, sio muumini. Naweza nikakuuliza hata wewe kacheza mechi ngapi Soa toka amekuja Steven Barker? Kwa hiyo maana yake tuache muda useme.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huu, lakini pia baada ya mchezo nini ambacho unatuambia?
Mimi mashabiki wa Simba nataka kuambia kitu kimoja. Hakuna watu wenye roho ngumu kama mashabiki wa Simba. Na ni watu ambao tunaweza sana kuvumilia sisi. Na hata CAF walivyotupa tuzo ya mashabiki bora, sijaona kama wametuonea. Tunaweza yani. Ila upole na wenyewe ukizidi ni tatizo. Yani upole ukizidi sana ni tatizo. Kwa sababu haya maneno sio sisi tunasema, hata Mungu alishasema. Alipokuwa anamwambia mtume wake kwamba wakikuchinjeni na nyinyi wachinjeni. Maana baada ya kuwa imekithiri ile roho nzuri, mtume alipokuwa akichinjwa imekithiri, akamwambia basi wakikuchinjeni na nyinyi wachinjeni. Umeona? Sasa sisi tumenasema tumekithiri kwenye roho nzuri kwa namna gani? Tunasemea pembeni. Lakini kama tungekuwa tuna uwezo wa kupaza sauti hata hao tulioajiri, kwa sababu sisi ndio mabosi zao, wangekuwa wanatusikiliza kwamba sisi kama timu tunataka nini. Kwa nini watuchagulie mechi za kucheza na kwa nini wasituchagulie mechi za kucheza? Ni kwa sababu sisi ni watu ambao tunaweza kuvumilia maudhi. Sasa sio vizuri timu inapotea. Hii ni nembo waliacha wazee. Hivi leo hii imagine, hatumuombe, hatusemi Mungu afanye hivyo, lakini anafufuka Asipopo Zakaria saizi anaikuta Simba hii. Unadhania hata wapige watu makofi pale? Asipopo Zakaria leo anadondoka, tunaambiwa bana kafufuka Iringa huko. Mara oho yuko Msimbazi, kina Mangungu hawajala makofi wale. Kwa hiyo unaposema nataka ukienzi kile kitu ulichoachiwa, kienzi kwa upole, unyenyekevu, na wakati mwingine kama viongozi wanatakiwa wapate muda wa kumwambia Mungu pia awape mioyo ambayo tulivu, yenye kusikiliza na kufanyia kazi. Kumsikiliza mtu ni jambo lingine, kwenda kulifanyia kazi lile jambo ni jambo lingine pia. Kwa hiyo kama viongozi kwa ujumla wanatakiwa watusikilize, lakini kwenye utendaji Wako peke yao huko, sisi hatuwafuati, lakini kutusikiliza sisi ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo kama wana Simba, nawaambia kitu kimoja. Kama kuvumilia tunavumilia sana, na hata dunia inajua kama sisi tunavumilia sana. Ila sasa tufike wakati tuseme sasa kuna muda wa nguvu ya Simba ionekane. Ionekane nguvu ya Simba ili mradi tuende tukaitengeneze Simba bora, safi, salama ambayo ilitupa kunenepa siku za nyuma. Kaka, nadhani kwa wale watu ambao wameanza kuipenda Simba zamani wanaifahamu Simba sio butu. Simba ndio mtu wa kwanza kucheza mashindano haya ya kombe la Kafu na kufika ngazi za juu. Lakini Simba huyo huyo Simba ndio ameweza kumaintain historia yake kuwa safi kwenye mashindano ya ndani na nje, kwa sababu ukizungumzia Simba tu ya Patrick Aussems, nianzie tu hapo sehemu fupi kwenye Simba ya Patrick Aussems. Patrick anakuja hapa akakuta Simba ambayo tayari imeshasajiliwa wachezaji, lakini akaibadilisha kutoka kwenye Simba mbovu akaileta kwenye Simba nzima. Akaitoa kwenye Simba nzima, alipofika kwenye kujenga timu kwamba jamani, target yetu ilikuwa ni hatua ya makundi, tumefika robo, sasa twendeni kwenye hiyo nusu mnayoitaka nyinyi. Tunafanyaje? Mtafutieni mbadala wa Kagere, mtafutieni mbadala wa Mohamed Hussein, mtafutieni mbadala wa Shomari Kapombe. Emmanuel Okwi anatuzingua pamoja na Nicolas Gianni. Wanasema sisi tunaondoka. Sasa hiyo ni siri yao kama walishindana ndani au vipi, lakini walisema wanaondoka. Akaambia kama wanaondoka waacheni, Zana Kulibali asiondoke. Unamkumbuka kaka wewe Zana Kulibali? Alifanya kipi kibaya ndani ya Simba?
Ondoka na mazuri tu.
Alikuwa anakimbia japokuwa mwili wake ukiambiwa huyu namba 3 namba 2 huwezi kukubali. Lakini alifanya, akamwambia mwacheni huyu kwa sababu namchezesha namba 2, Kapombe yuko chini, lakini kama atapona huyu naweza kumchezesha kama namba 7 na atafanya mambo mazuri. Lakini wakamwachia akaondoka. Wanaenda kwenda kwenye usajili, wanatuambia wanaenda kumleta Gadiel Michael Mbaga. Yaani Gadiel Michael aje ashindane na Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo si ndoto hizo? Hizo ndoto kaka. Mohamed Hussein nani yule Haruna Shamte aje ashindane na Kapombe? Hiyo ndoto hiyo. Yaani hata kiakili tu za haraka haraka, ndio maana nikasema wana Simba na sisi tumezidi kulala. Yaani kiharaka haraka tu kikao ukiangalia Haruna Shamte aje ashindane na Kapombe. Namba 2 yenye ubora ambao usioshuka miaka yote. Kwa sababu pamoja na uzee huu aliokuwa nao Kapombe, ukamchukua Haruna Shamte au ya Ukwasi umlinganishe na Kapombe, uone ni kumkosea Kapombe? Kwa hiyo sisi Simba tumezidi upole, tumezidi kukaa kimya. Inabidi tufike wakati tuseme, na tusisemee kichoroni. Ikibidi wakati mwingine tufike tuwaulize, jamani, kwani hii si taasisi bwana, wamepita watu wengi tu, wengine walijiuzuru kabla hata baada ya kuambiwa wajiuzuruni. Unafika wakati unakubali, unaachia, unaenda. Lakini lengo kubwa ni kuitengeneza Simba. Tunaumia sana, tunapoteza ndugu zetu wapendwa kabisa kwenye mafamilia yetu. Mimi kaka, Simba sijaanza kuipenda tu kwa sababu Simba inashinda. Nimeanza kuipenda Simba kwa sababu naipenda Simba. Mimi nina historia na Simba, nishapata majeraha kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo yani ninapoona Simba inaharibika, kuna vitu huwa ambavyo huwa vinazungumza moyoni mwangu, sio kidogo sana.
Unaumia.
Na raita ni kwamba kama ningepata nafasi ya kukaa kuongea nao hao walio tuliowapa dhamana pale juu, ningejaribu kuwauliza, wewe una kovu la Simba? Kwa sababu mimi naamini kuna watu wako Simba pale ni viongozi, hawajawahi kununua hata jezi. Wanachukua jezi, sisi tunanunua jezi. Huo ni mfano halisi tu kabisa kwamba hawana kovu la Simba. Kuna watu ni machawa wa mabosi, wakienda pale wanafanya uchawa, wakiondoka pale wanapewa na vibunda. Sawa? Sisi huku tunaumia na Simba kuitafutia hela Simba, tunatafutia na familia zetu. Kwa hiyo maana yake kuna kipindi nafika sasa tunazizuru mpaka familia zetu ili Simba inemeke. Kwa hiyo ni watu ambao sisi tulipaswa kama viongozi watuthamini kuliko kitu kingine, na watusikilize maoni yetu kuliko vitu vingine vyovyote, na wajue kabisa kwamba pale walipo wamewekwa na watu ambao kimatumaini yao kwa ujumla wametupa sisi.